Ya, hizi ni ripoti za Komba TV. Hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili wa kwanza pia kuweza kupata update mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza kupitia Komba TV. Baada ya kuwepo kwa taarifa nyingi kweli kweli kutokea pale nchini Morocco zinazomhusisha mchezaji wa Young Africans, namzungumzia Stephane Aziz Ki Master, lakini pia Selemani Mwalimu kwamba huenda wakaachana nao katika wakati huu huu pia kabla hawajafika mbali zaidi, kwa sababu malengo ambayo walikuwa nayo Wydad kuwachukua wachezaji hao ni kuwasaidia katika michuano hii ya kombe la dunia la vilabu, na mwisho wa siku Wydad wametupiliwa mbali kabisa kwenye michuano hiyo. Sasa baada ya hapo stories zimekuwa nyingi sana kwamba Stephane Aziz Ki huenda akarejea tena kwa wananchi Young Africans pamoja na vitu kama hivyo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mchambuzi wa soka na mbobevu kweli kweli ambaye pia kwa sasa anafanya vizuri sana katika moja kati ya wachambuzi ambao bora sana nchini Tanzania, namzungumzia mchambuzi Hans Rafael ambaye yeye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, anasema Aziz Ki anukia tena Jangwani. Aziz Ki anatarajia kurejea Jangwani kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2025 ili kuendelea na majukumu yake ya kila siku ya kuitumikia Yanga. Kama nilivyoripoti Juni 27, Aziz Ki alijiunga na Wydad kwa mkopo wa miezi miwili wenye kipengele cha kumnunua ama kununuliwa moja kwa moja kwa shilingi bilioni 1.7 kabla ya tarehe 10 ya mwezi wa 7 2025, endapo Wydad watashawishika na kiwango chake au Azizi atarudi Yanga, kisha Wydad watawalipa Yanga USA dola kama 150,000 hivi, sawa na shilingi milioni 395 na kidogo za Kitanzania kama ada ya mkopo wa miezi miwili. Ikumbukwe Wydad walimjumuisha ama walimuhitaji sana Aziz Ki kwa ajili ya FIFA Club World Cup, na taarifa zilizonifikia kocha wa Wydad amependekeza nyota huyu kurudi Yanga ili Wydad waendelee na sajili nyingine. Aziz Ki anarudi Tanzania kisha Yanga wanawekewa kiasi chao cha fedha mfukoni kama ada ya mkopo na maisha yaendelee. Ili kujua zaidi basi ameweka hapa peji yake pia ya usajili na Hans Rafael 14. Kwa hiyo pia unaweza kaenda kwa mfollow pale na kila kitu kikawa kiko vizuri, kaendelee pia kupata taarifa mbalimbali za kiusajili ambazo tunaendelea kuzisogeza pia kupitia taarifa na mitandao mbalimbali ya kijamii. So story ya Stephane Aziz Ki iko hivyo, na leo ama kesho Stephane Aziz Ki anaweza kawasili pia nchini Tanzania kwa sababu ataenda pia kucheza kwenye michuano hii ya kina Dickson Job na Kibwana Shomari, Team Job na Team Kibwana Shomari. Huenda ndio ikawa ni safari yake tena ya kusalia Tanzania, na msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara tukamuona pia akiwa na wananchi Young Africans. Aziz Ki bado ana mkataba na Young Africans, nakumbuka ni takriban mkataba wa mwaka mmoja hivi ambao umesalia. Hakikisha una subscribe na share na like na comment. Hizi ni ripoti za Komba TV.